Anasema,
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9.
anasemaje?
Neno la Mungu linasema, tukiziungama dhambi zetu,
Linasema, anasema tukiziungama dhambi zetu,
yeye ni mwaminifu na wa haki.
huyu Yesu yeye ni nani?
Ni mwaminifu
Na wa haki. Alafu afanye nini?
hata atuondolee dhambi zetu
Maana ni Mungu. Alafu
na kutusafisha na udhalimu wote.
na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu Yesu ni mwaminifu. Kwa hiyo tukiziungama dhambi zetu kwake Yesu, anasema yeye ni mwaminifu, anatuondolea udhalimu, dhambi na udhalimu wote. Sasa kwa maneno haya basi tunashauriwa ya kwamba tusimfanye mtu kuwa mwombezi wetu kama wengine wafanyavyo. Akina nani basi? Bustani ya Katekista, tutakwenda kuangalia kitabu hiki. Ni kitabu cha walimu wa dini, kimetolewa kwa ajili ya walimu wa dini wahubiri. Niangalizie ukurasa wa 93 paragrafu ya 7 tuweze kuangalia. Tunaonywa na maandiko ya kwamba binadamu tusimfanye akawa ni mwombezi wetu kama wengine wafanyavyo, maana yawezekana wanafanya hawajui, lakini Biblia imesema mwombezi wetu ni Yesu Kristo peke yake. Sasa sikiliza kitabu cha Bustani ya Katekista 93 paragrafu ya 7, maandiko ya kitabu hicho yanasema hivi.
Mtakatifu Germanus wa Konstantinopoli alifundisha kwamba hakuna anayeokolewa bila msaada wa Maria.
Ehe, alisemaje? Alisemaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu Mtakatifu Germanus anasema hivi, yeye baada ya kufikiria sana, sijajua alikula nini, baada ya kufikiri sana akasema hivi, sasa duniani kote hamna anayeweza kuokolewa bila nini? Msaada wa Maria. Huyu ni Mtakatifu Germanus akasema hivyo kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuokolewa bila msaada wa Maria. Hivyo basi kuna utaratibu ukatengenezwa kwamba inatakiwa wanadamu wote wanapoomba basi waweze kuomba kwa jina la Maria. Na kwa jinsi hiyo basi kupitia kitabu hiki ukurasa wa 98, angalia 98 paragrafu ya 7, ndipo kuna maelekezo yakatolewa. 98 paragrafu ya 7 kwenye mstari huo wa mwisho wakatangaza hivi kwamba kwa kuwa huyu Mtakatifu Germanus amesema ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaokolewa bila msaada wa Maria, watu wakakubali, maana wanafikiri Mariamu basi anaweza akasimama mahali pa Mungu. Sasa wanasemaje? Anasemaje hapo?
Tuna haki ya kusali.
Akasema sasa sisi wote ambao tuna imani hii, anasemaje?
Tuna haki ya kusali.
Kusalije?
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee.
Ehe, ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema tuna haki ya kusali kwamba Maria mama wa Mungu utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Sasa anasema hivi, sasa Biblia inasema hivi kwamba hatupaswi kufanya hivyo kwa sababu anasema hata kama tukitenda dhambi, anasema tunaye mwombezi wetu Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wanadamu wana mapungufu makubwa. Ukisoma Warumi 3 mstari wa 10 mpaka wa 12, anasema ya kwamba wanadamu wote wameoza, hakuna hata mmoja ambaye yuko na haki. Kwa hiyo ninakupendekezea wewe leo, kwa huenda ulikuwa haufahamu ukasema kwamba yawezekana huu ni utaratibu ambao unaweza ukapeleka hata maombi yako kwa mwanadamu. Biblia imesema kwamba sio kweli, kwa sababu huyo unayedhani ni mwaminifu, lakini kumbe naye alitenda dhambi, anahitaji rehema za Mungu. Kwa nini mafundisho yanaendelea hayo? Yanaendelea tu hayo, kama tulivyosema mchana, ni kwamba ni kukusanya watu, basi wanapopatikana watu wengi, basi ulaji unaendelea. Basi tukamalizie kwa muda uliosalia haraka haraka katika swali hili lingine ambalo mtumishi wa Mungu mmoja akauliza akasema ya kwamba je, kwani ni lazima nitunze Sabato katika kutofanya kazi Jumamosi? Je, nikiwa na Yesu moyoni Hujaitunza Sabato? Na ni kweli mafundisho haya yapo pia kwamba unajua usihangaike na Sabato, wewe unapokuwa tuna Yesu basi ndiyo Sabato yenyewe. Ndio maana akasema kwamba je, kwani Yesu sio Sabato? Bwana apewe sifa.
Amina.
Yaani vingine hata kama ni darasa la pili lazima uweze kujua kwamba hivi Kiswahili ni yenyewe kweli, kwamba je, kwani Yesu sio Sabato? Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Kutoka 31 na ule mstari wa 21, Biblia inaagiza ya kwamba unapaswa ufanye kazi siku sita, lakini inapofika siku ya saba upumzike. Kitabu cha Kutoka 34 na fungu la 21, Biblia takatifu inasemaje?
34:21.
Anasemaje?
Neno la Mungu linasema utafanya kazi siku sita,
Linasema hiyo ni Mungu anaagiza utafanya kazi siku sita, alafu
lakini katika siku ya saba utapumzika.
ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anasema utafanya kazi siku sita, ya saba utapumzika. Hilo ni agizo. Lakini pia ukisoma Kumbukumbu la Torati 5:13 mpaka 14, napo pia anaagiza hivyo ya kwamba tufanye kazi siku sita, lakini siku ya saba tuweze kupumzika. 5:13 mpaka 14 linasemaje?
Neno la Mungu linasema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Alafu ndiyo ufanye nini?
Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Siku hiyo ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato, hivyo usifanye kazi yoyote. Hili hatutalisoma ila liandike, litakusaidia. Kutoka 23 fungu la 12 ameleta fanya kazi siku sita, ya saba upumzike. Utasema mbona unasoma vya Musa tu? Hata hivyo tumesema unayekataa vya Musa maanake unatudhihirishia Yesu humtaki. Basi tuende kama unavyohitaji. Sasa tuende kitabu cha Luka 23:14 tuone penyewe panasema nini. Kitabu cha Luka 13:14 anaeleza habari pia ya kwamba ni lazima ufanye kazi siku sita, alafu ya saba uweze kupumzika. Neno la Mungu linasema
Akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu, nami natazama nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshtaki.
ndiyo, sawa, ndiyo, sawa, ndiyo, ndiyo.
15.
Anasemaje?
Wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu.
Ndiyo, sawa.
Basi tazama.
Asante, ishia hapo. Kitabu cha Luka 13:14.
Amina.
Kitabu cha Luka 13:14. Biblia Takatifu inasema
Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato.
akasemaje? Kwa nini alikasirika? Alafu huyo akajibu akasemaje?
Akajibu mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi.
Anasema kuna muda gani
Kuna siku sita zifaazo kufanya kazi.
zifanyazo nini? Alafu
Basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato.
msifanyeje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hili ni agano jipya. Kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, lakini si katika siku ya Sabato. Kwa hiyo kumbe tunaambiwa ya kwamba kupitia Biblia ni kwamba ni lazima tufanye kazi siku sita, ya saba tupumzike. Si hapo tu, ukisoma Kutoka 31:16 hadi 17 tunamuona hata yeye Mungu alifanya kazi siku sita, lakini ya saba akapumzika. Mungu mwenyewe kwenye Kutoka 31:16 mpaka 17 anaeleza, tusome hapo. Basi baada ya hapo tutahama tuhamie vitabu vingine vya dini, basi tuweze kutimisha kujibu swali hili la muuliza swali. Kutoka 31:16 hadi 17 anasemaje?
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote.
Walifanyeje? Sawa. Kwa nini? Kwa nini?
Ni agano la milele.
Asante, endelea.
Ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele.
Ehe. Ndiyo. Alafu ehe, kwa muda gani?
Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika.
Nani alifanya nini? Alafu muda gani akafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Mungu mwenyewe tunamwona ya kwamba na yeye pia alipumzika. Sasa kwa sababu alipumzika, je, vitabu vingine vinathibitisha hilo? Katekisimu ya Kanisa Katoliki tutakwenda kuiangalia. Je, na yenyewe inasema lazima tupumzike? Maana muuliza swali amesema hivi kwamba je, kwani ni lazima nipumzike niitunze siku ya Sabato kwa kutokufanya kazi Jumamosi? Kitabu cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki ukurasa wa 483, 483. Tutakwenda kuangalia kitabu hiki cha Kanisa Katoliki tukione chenyewe kinasemaje. Je, sio lazima unaweza ukaabudu popote penye ukijihesabia 1 2 utakapoangukia 7 ndipo penyewe, au inakuwaje? Maana pia mafundisho hayo yapo, anakwambia kwamba itakapothibitika akili yako ndipo hapo hapo. Sikiliza, ukiona fundisho hilo linatoka kwa binadamu huyo, maana ni kwamba huenda hana elimu ya vitabu vya katekisimu ya kanisa. Maana kitabu cha katekisimu ya kanisa kinasema hivi, ukurasa wa 483 namba 2171, tutasoma mpaka na namba 72 hapo chini. Anasemaje? Anasemaje?
Mungu alimkabidhi Israel Sabato ili
Alifanya nini? Nini? Alafu ehe, alimkabidhi ili afanye nini?
aishike kama ishara ya agano la milele.
Endelea hapo mbele. Ehe, sawa, endelea. Nini?
Sabato ni kwa ajili ya Bwana, ya Bwana,
Ehe, ya watu gani? Ni ya watu gani? Sio ya Wasabato, kama ilivyo kwamba hatuwezi kwenda hapo, maana hiyo ni ya Wasabato. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inasema Sabato ni kwa ajili ya nani?
ya Bwana,
Endelea hapo mbele, anasema hiyo Sabato imetengwa.
na imetengwa
Ehe, imetengwa kinini?
kitakatifu, kitakatifu kwa ajili ya kumsifu Mungu, kazi yake ya uumbaji na matendo yake ya wokovu kwa Israel.
Endelea hapo mbele. Ehe, sawa. Ehe, sawa.
Kutenda kwa
Anasemaje?
Mungu
Kama Mungu tulivyosoma Kutoka 31:16 17 alipumzika siku ya Sabato, anasema basi kutenda kwake huyo Mungu, endelea,
ni mfano wa kutenda kwa binadamu.
wa kufanya nini? Anasema kama Mungu alitenda hivyo, anasema ni mfano wa kutenda kwake binadamu. Ni katekisimu ya Kanisa Katoliki. Anaendelea hapo?
Kama Mungu
Rudia.
alipumzika siku ya saba,
Ehe. Kama Mungu alipumzika siku ya saba,
mwanadamu pia
anatakiwa akatae, maana ni kipindi cha Yesu. Malizia, anasemaje?
anapaswa kupumzika.
Afanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama Mungu alipumzika, katekisimu ya Kanisa Katoliki inasema mwanadamu naye anatakiwa apumzike. Kwa nini? Endelea hapo mbele.
Siku
Ehe.
ya saba na kuwaacha wengine hasa maskini wapate kupumzika.
Ehe. Sawa. Ehe.
Sabato inasimamisha kazi za kila siku,
Ehe. Anasemaje Sabato?
inasimamisha kazi za kila siku.
Nini za muuliza swali akasema kwamba kwani ni lazima nisifanye kazi Jumamosi? Ndiyo. Kwa mujibu wa nini? Sio wa vitabu vya Wasabato. Kwa mujibu wa kitabu cha Kanisa Katoliki kinasema hivi, Sabato ni siku ya kusimamisha kazi. Maana yake ni kwamba kama inapofika siku ya Sabato unashika jembe kwenda shambani, maana yake ni kwamba unaitwa kwa jina, ila unapingana na kitabu cha Kanisa Katoliki Katekisimu. Asante msomaji. Basi tuone kipengele kingine. Aliuliza ya kwamba je, nikiwa na Yesu moyoni sijatunza Sabato? Tuhame kwenye kipengele hicho tuende kwenye kipengele kingine, maana alisema kwamba sasa, kwani ninapokuwa na Yesu kwani sijatunza Sabato? Nami nitakuuliza, ni kweli una Yesu moyoni na Jumamosi unafanya kazi? Swali, je, ni kitendo gani huwaga unakitumia?